Deserve kupata kila kitu ambacho Diamond ananifanyia this time, na deserve kwa sababu kwa kipindi kirefu sawa, nimekuwa natafuta hii nafasi na Diamond kanipa, ameona kile ambacho nakifanya, amekubali, amekipenda. So kupata gari, kupata sehemu nzuri ya kukaa, kufanywa, kulipiwa video na kila kitu ni moja kati ya ahadi zake kama Diamond Platnumz. Unajua, ngoja nyinyi hamjajua. Diamond ukikaa naye karibu, yani ni lazima ung'ae. Yani hilo ni mfumo na mfumo uko wazi. Ni mtu ambaye ana nyota kubwa, ana nguvu kubwa, ni mtu ambaye ana kipato kikubwa, ana fedha nyingi. Juzi juzi kwa macho yangu, nakwambia kwa macho yangu, namshuhudia ananunua kidani dola 30,000, kidani cha cheni ni sawa sana milioni 69.
Kitanzania hapo shilingi ngapi?
Umeona kidani cha cheni hapa kimewekewa Diamond, Diamond si vitu gani gani. Sasa kama mtu kidani ananunua milioni 69, kukutolea wewe milioni 10 20, yani hiyo is not a big deal dada.
Sawa, tunawaambiaje?
Ni wewe tu mwandishi wa habari wa kike ujipendezeshe, usogee karibu na Bigi.
Sasa oya oya.
Album natoa lini?
Amini kwa nataka mimi nisisema kila anachokifanya Diamond na mimi ndo nitakifanya. Namsubiria Diamond atoe, mimi nifuatishe nyuma yake. That is.
Wale wanaosema kwamba gari Baba Levo ni ya mkopo tunawaambia nini?
Yeah?
Gari ya mkopo, Bigi hawezi kutoa gari bure. Baba Levo amefanya kazi gani?
Sasa unajua mimi sio kazi yangu kuzuia kila mtu eti asiseme. Mtu anasema ni gari ya mkopo, atakuja kutuonesha huo mkataba wa mkopo uko wapi. Au sababu, lakini gari ni yangu, risiti ninazo, kadi ninayo, nina kila kitu changu. Au sababu nimekabidhiwa mashine yangu niweze kuendelea na maisha mengine. So haya mambo mengine ya mtu anasema hivi ni watu tu ambao huwaga wanachuki. Kwa mfano kuna mtu anakuja kuambia Baba Levo, umekuwa chawa sana wa Diamond. Sasa kwa mfano wewe ungekuwa mimi ungekataa wewe sasa mwandishi wa habari. Ungekuwa mimi, ungekuwa nani sasa?
Mimi nisingekuwa chawa.
Ungepewa gari ungekataa?
Gari nisingekataa.
Ungechukua. Sasa ungechukua kama nani?
Si mwanae?
Mwana sio chawa huyo. Au sio bwana? So ni mfumo, ni mfumo. Ungelipewa video milioni 28 ungesema ati sitaki video milioni 28 nitaonekana chawa. Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii Baba Levo wanalalamika, wanasema tangu upewe gari kwanza umebadilika sana. Kuvimba unavimba sana, hasa Kitale.
Yes.
Kitale bwana juzi alalamika bwana, anasema Baba Levo tangu alipopewa hiyo hali yake ya milioni 20 basi watu hawapumui.
Mimi niseme wazi, ukiendesha gari na ukiendesha bodaboda lazima kuwe kuna utofauti, kuna utofauti kidogo. Kwa mfano mimi nimefunga mle sound kubwa ya karibia milioni 3. Sawa.
Nasikia ulipewa ofa Baba Levo.
Sawa, lakini ni ya milioni 3. Au sio bwana? Ukiwasha sound kubwa, watu umeona Baba Levo ni mshamba wa Kigoma, anatembea anauliza mziki mkubwa na kila kitu. Sasa huo mziki mkubwa niliufunga mle ndani wa nini? Nisiuwa.